Wewe uliyeko mahali hapa, ni kufungua moyo wako sasa.
Yes.
Huyu Mungu tayari yuko kazini
ili aweze kukuhudumia.
Biblia inasema Roho wa Mungu hutembea kila mahali akichunguza mioyo.
Yes. Yeah.
Anapotembea, hebu fungua moyo wako ili aukute uko wazi, aweze kuingia, halafu atimize mapenzi yake.
Yes. Yes. Hallelujah.
Ni kongamano kubwa la maombi ya kuvunja
Yes. Madhabahu za ukoo katika vifungo vya nguvu za giza
na kutoka kila kifungo kilichokufunga,
zilizokukamatilia, iwe ni madhabahu ya ukoo, iwe maagano ya mababu waliokufa, kila uchawi uliologwa, iwe uchawi wa kutegwa njiani, iwe madhabahu ya ukoo wako imesimama kukamatilia uchumi.
kila mabaya yaliyokukwamisha, kila maagano yaliyosimama, kila uchawi ulioachiliwa, kila silaha iliyosimama, kila madhabahu iliyoinuliwa. Jioni ya leo, Bwana wa mabwana
Jioni ya leo hapa yuko jiwe kula pembeni.
anasema hivi, kila madhabahu ya shetani iliyosimama, madhabahu ya ukoo iliyosimama kutukwamisha katika baraka zetu, lazima ivunjike kwa jina la Yesu, lazima ivunjike kwa jina la Yesu.
Yes. Kila madhabahu ya shetani iliyosimama kwako leo, iliyosimama kwako kukwamisha katika baraka zako, jioni ya leo ni lazima utoke, lazima ukombolewe.
Alafu Mungu wa mbinguni amesimamisha madhabahu yake ili ikakutetee,
Yeah. Yes. Na madhabahu ikisimama ya Mungu, utatembea salama kwenye mwaka 2022.
ukatetee.
Haleluya.
Ndio.
Yes.
Mtumishi wa Bwana, madhabahu ni kitu gani?
Yes. Madhabahu ni nini? Kabla tujakwenda kuangalia kwa undani kabisa hizi aina za madhabahu, madhabahu ni nini?
Madhabahu. Mtu anaposikia habari ya madhabahu, inawezekana haelewi kitu gani.
Madhabahu. Haelewi madhabahu ni nini.
Leo lazima aelewe.
Leo lazima aelewe nini kwanza maana ya madhabahu. Yes.
Madhabahu ni sehemu ambapo watu huenda kumwabudu Mungu wao na kupeleka mahitaji yao na kupokea majibu ya kwao kama walivyohitaji.
Madhabahu ni sehemu ambapo watu huenda Mungu wao kupeleka haja zao, mahitaji yao, haja za moyo wao. Yes. Kama walivyohitaji.
Hiyo ndio maana ya madhabahu.
Yes, na kila madhabahu ina maagano yake na amri zake.
Ndio.
Kwa hiyo kila madhabahu, watu wanaokwenda kuifuata ile madhabahu, kusudi lao ni kwenda kumfuata Mungu aliyeko juu ya madhabahu hiyo, ili wapeleke mahitaji yao, alafu waondoke na majibu ya mahitaji ya kwao.
Ndio, waweze kusaidiwa.
Tunaweza kusema madhabahu ni kitu kinachowekwa kwa kusudi ya kwamba Mungu fulani awe juu ya madhabahu, alafu akisha kuwa juu ya hiyo madhabahu, wafuasi wake waende kuhitaji msaada pale.
Kumbuka, kila madhabahu ina watumishi wake na ina waumini wake.
Yeah. Kila madhabahu ina watumishi wake
Tunaposema watumishi wake, maana yake kila madhabahu ina watumishi wake wanaoihudumia hiyo madhabahu.
Yeah.
Na ndiyo kila muumini wa madhabahu hiyo anapoenda anakutana watumishi wa madhabahu ile na kuwaelezea haja ya moyo wake, ili kusudi waweze kufanya kila ambacho wanakifanya kwa yule Mungu wa madhabahu ile.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Ile madhabahu, Mungu mhusika wa madhabahu hiyo. So, na kuna aina mbili za madhabahu ambazo zinatawala hapa duniani.
Zipo aina mbili. Ndio.
Aina mbili za madhabahu. Kumbuka tumeangalia nini maana ya madhabahu. Tumesema madhabahu ni mahali ambapo Mungu fulani anakaa na uwezo wake, alafu watu wanakwenda na kuhitaji msaada kwa huyo Mungu, alafu wanapokea majibu ya mahitaji yao. Sasa kuna aina mbili ya madhabahu, na aina hizi mbili zinatofautishwa kulingana na Mungu aliyoko juu ya madhabahu hiyo.
Ndio.
Aina mbili za madhabahu.
Aina ya kwanza ya madhabahu.
Aina ya kwanza,
Aina ya kwanza ya madhabahu, sikiliza kwa makini, ni madhabahu ya shetani.
yes, ni madhabahu ya shetani.
Aina ya kwanza ya madhabahu ambayo nataka tukuonyeshe ni madhabahu ya shetani.
Yes. Yes. Madhabahu ya shetani.
Kumbuka kuna aina mbili za madhabahu.
Yeah.
Aina ya kwanza ya madhabahu hizo ni madhabahu ya shetani.
Yeah. Madhabahu ya shetani. Na hii madhabahu ya shetani imegawanyika kwenye sehemu mbili.
Ndio.
Madhabahu ya shetani naweza nikasema ina A yake na B ya kwake.
Sehemu ya kwanza kwenye hii madhabahu ya shetani.
Sehemu ya kwanza.
Madhabahu ni sehemu inayoitwa madhabahu ya ukoo wa kwako.
Madhabahu ya ukoo wa mtu.
Wa mtu. Ukumbuke mtumishi, kila mtu anayetazama hapa, msikilize mwana Mungu, wewe unayenitazama hapa umetoka kwenye kabila la kwako, na ile kabila la kwako la ukoo wa kwako iko madhabahu inayowamiliki.
Ndio.
Ndio maana kila mtu hapa wazazi wake au mababu zake waliotangulia walikuwa kuna mahali wanakwenda kutambikia
kwenye madhabahu,
kwenye hiyo madhabahu. Na kuna wengine mpaka sasa kwenye ukoo wao majumbani kwao wametengeneza vijumba mbele. Ile ni madhabahu ya ukoo wa kwako, na Mungu wao yuko hapo ambaye ni shetani,
na Mungu wao yupo, ambaye wanaenda kumwabudu mahali pale, Wametengeneza madhabahu na wakamweka Mungu wao mahali pale.
kumwabudu hapo. Yeah. Kamweka Mungu wao. Kusudi lao nini? Waende kupeleka mahitaji yao hapo ili waweze kupokea majibu ya nini? Ya mahitaji ya kwao.
Haleluya.
Hiyo ni aina ya kipengele cha kwanza kwa madhabahu ya shetani.
Ndio.
Hiyo bei yake kwenye madhabahu ya shetani kuna madhabahu ya kichawi.
Madhabahu ya kichawi.
Hapo ndipo kuna wagomvi wangu sasa. Wale ambao hawana adabu, wanaowatumikisha watu usiku wakilala. Watu wamelala zao wamepozi, unakuja kumbeba akalime. Nani anataka kulima wewe? Aina ya pili ya madhabahu hii ni madhabahu ya kichawi.
Ya kichawi.
Hii madhabahu yenyewe inatengenezwa na huyu mmiliki wake ambaye anaitwa Shetani. Na kazi ya madhabahu hii ni kuwatesa na kuwatumikisha watu. Vile ambavyo hawana akili, wanaanza kuwatesa na kuwatumikisha ndugu wa kwao.
Mtumishi, tuunganishe na majirani zao.
Na majirani yao wale mama mko zao, waganga wa kienyeji Yeah.
waganga kwenye madhabahu ya kichawi. Tunaweza tukasema madhabahu ya kichawi na kiganga.
Yes.
Kwa sababu mganga na mchawi ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Ni mume na mke wake. Ni baba mkwe na mkulima. Yaani ni kitu kimoja.
Eti umelogwa na mchawi unaenda kwa mganga kupata tiba, pole. Sababu umelogwa na mkulima alafu unakimbilia kwa mama mkwe. Unategemea mama mkwe atapiga mkulima wewe?
Hapo ni kazi sasa.
Wanapiga tu pesa za bure. Mtu na mama mkwe wake usiku wanakutana kwenye vikao, kwenye miji mikubwa na makaburini, wanaambiwa kuna mjinga fulani alileta kuku, kwa hiyo jana tulikunywa supu ya kuku, alafu yale maji yale kuku ndiye aliyeoga pale njia panda. Yaani mwenzio anakula nyama alafu anatoa kuku na manyoya anakutengenezea ilizi eti unavaa nilinde wewe. Hamna kitu hapo.
Kuna chochote.
Wanapiga pesa. Kwa hiyo kuna madhabahu ya kichawi na kiganga.
Ndio.
Kazi yao ni kuhakikisha wanaleta uharibifu kwa mtu. Huyo mtu anapitia maisha ya shida mpaka kufa kwake.
Na katika madhabahu hizi zinafanya kazi kubwa mno.
Yes.
Na kuna watu wengi duniani kote, hata mahali hapa leo, wapo watu ambao wanateswa na madhabahu hizi.
Yes. Yes. Wanateswa na hii madhabahu.
Na yawezekana wameungamanishwa kwenye madhabahu hizi pasipo kuelewa.
Yes. Pasipo kuelewa.
Na yawezekana aliunganishwa baba yake, aliunganishwa mama yake, amezaliwa tayari na yeye ameunganishwa kwenye madhabahu hiyo.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Na madhabahu inamtesa, madhabahu inamhangaisha, madhabahu inamzuia.
Yes.
Kwa sababu madhabahu inamumiliki.
Yes.
Haiwezi kukupa uhalali wa kufanya kilicho chako, haiwezi kukupa uhalali wa kufanya biashara.
Yes.
Hiyo madhabahu iliyokukamata, kwa sababu alitamka maneno, haiwezi kukupa uhalali wa kumiliki kilicho chako.
Yes. Yes.
Na ndiyo maana unaweza ukahangaika na kazi, lakini haufanikiwi.
Yeah. Yes.
Unahangaika na biashara bado haufanikiwi.
Yes.
Unasoma vizuri, bado haufaulu.
Yeah. Yes, kwa sababu gani? Madhabahu ya ukoo wako imekukamatilia. Na kwenye madhabahu ya ukoo wako, ikiwa kuna maagano yaliwekwa ya kwamba mtu kwenye madhabahu hii ni marufuku kuolewa, utasugua goti sana nyumbani, wenzako wanaolewa, wewe umekaa nyumbani. Ikiwa madhabahu ya ukoo wako imenenewa ya kwamba marufuku mtu kwenye ukoo huu aweze kusoma akaendelea mbele, unashangaa kwenye masomo yako inafikia kipindi watoto wakakataa Kwenda shule tu, ukitafuta sababu hakuna. Nini? Madhabahu ya ukoo imemkamatilia. Unakuta wengine kila ikifika muda fulani, yani mwezi fulani, wao watu wa kuugua. Wengine wameuanza mwaka vibaya kwa sababu ya magonjwa ndani yao yamewakamatilia. Nini?
Ndio.
Madhabahu ya ukoo imepewa amri ya kwamba kila mmoja kwenye ukoo ni lazima awe mgonjwa kwenye mwezi wa kwanza. Nini? Madhabahu ya ukoo imekukamatilia. Na nini kilichotokea? Wale watu waliokutangulia, yaani wazazi wako, kuna mahali walikwenda wakatengeneza madhabahu na wakakutaja jina lako, wakakuunganisha humo, wakasema ukoo wangu wasegelete, lakini sio mimi washindwe. Ukoo wangu wote waingizwe kwenye agano ya kwamba kila mtoto yeyote kwenye ukoo wa Segeleti apitie hali ya magonjwa kila mwezi wa kwanza. Kila mtu yeyote kwenye ukoo wa Segeleti kijana asiweze kuoa mpaka nazeeka, washindwe na walegee. Wanataka kunipotosha. Sasa kinachotakiwa ni nini? Yule mtu kutoka kwenye ukoo wa Segeleti ajue password ya kutoka kwenye madhabahu hiyo.
Ajue password.
Asipojua password ataendelea kuteseka hapo. Unakuta kwenye ukoo wote mabinti wamebeba mimba wanazalia nyumbani. Bibi alimzaa huyo mtoto nyumbani, huyo mtoto akamzaa mjukuu nyumbani, na mjukuu kapigwa mimba kazalia nyumbani. Hamnaga kuoa wala kuolewa. Leo kwa jina la Yesu hiyo madhabahu lazima idondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, lazima madhabahu idondoke chini, madhabahu iteketee kwa moto wa Mungu Kristo.
Yes. Yeah. Yes.
Hey.
Kuna madhabahu zingine za ukoo kazi yao ni kumeza watoto tu. Wewe unahangaika kwamba mimi tasa sizai, kumbe kila ukibeba mimba kidogo wanakuja wanaiba kitoto kichanga, wanaenda kukichukua kufanya kazi, wanakibeba kitoto kichanga tumboni kwako, wanaenda kukamua mafuta huko. Wewe unahangaika ninapitia utasa, kumbe unabeba mimba vizuri, lakini kinachotokea nini? Wanaiba watoto tumboni. Wachawi ni wachafu. Hebu sema mchawi ni mchafu. Wewe unajifungua katoto kazuri hospitali, unasema mimi kila nikijifungua watoto wanakufa. Kumbe unapojifungua tu wao wanakuja wanabeba kale katoto kuwekea limdoli waliolifinyanga. Ukija kuangalia unaona mtoto amekufa, kumbe mtoto wamembeba usiku, wamekubadilishia, wamekuwekea mdoli. Alafu akichukua mtoto wanaenda wanamkamua mafuta, yale mafuta yake ya yule mtoto akisha mkaanga, wakimkamua ndio anayoyatumia mafuta kwenye ungo wao. Chafu kweli kweli.
Jesus.
Ni kazi ya madhabahu ya kichawi. Kuna watu wameteswa na wachawi humu, wana magonjwa ambayo wakikusimulia wewe mwenyewe unaogopa. Nini? Kuna magonjwa wamepandikiziwa na wachawi. Siku hizi wameongeza teknolojia, wametengeneza ukimwi wa kichawi.
Kabisa.
Si tulipokea hapa dada mmoja, kila akipata mchumba, akienda kupima hospitali wanamwambia ana ukimwi.
Ndio. Ukimwi wa wapi?
Ule uchumba ukivunjika, yule dada akipima mzima.
Unaona?
Akipata mchumba, na dada wa watu alikuwa kajaliwa, mashallah, maskini ya Mungu.
Haleluya.
Kila wachumba wakija lazima wamkodolee, kwa sababu alikuwa kajaliwa. Hana sura ile ya tafadhali nipigie, ana sura inayolipa na chenchi inayobaki. Sijakwambia wewe una sura mbaya, usinukuu vibaya. Ngine anasema sasa mbona anatupondea? Sijakutaja. Huyo dada alikuwa vizuri kwenye viwango vya standard analipa, lakini kila akipata mchumba akienda kupima ana ukimwi, wakiachana na mchumba akienda kupima ni mzima. Nikasema kamoni, lazima ufunguliwe hapa. Tulipopiga fire, pepo akalipuka akaanguka chini, akajigaragaza, anasema mimi ndiye tumemfunga, kwao hawaolewagwi, yeye kwa nini aolewe? Angalia hiyo sentence kwamba kwetu hatuolewagi, wewe kwa nini aolewe?
Unaona?
Baada ya kupiga fire akaenda kupima, ni mzima kabisa, hakuna ukimwi. Nini? Ni mapepo yamejigeuza kuwa ugonjwa.
Amen. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo madhabahu ya shetani inaweza ikamkamatilia mtu, na mwingine anaweza akawa anatembea kwenye madhabahu hiyo pasipo kuelewa, anakuwa na maswali mengi.
Yeah. Yes. Yes. Hey.
Mbona mimi kila jambo nikifanya halifanikiwi?
Yes.
Bila ya kujua ya kwamba kuna madhabahu ambayo imemkamata. Na kwa sababu ameunganishwa kwenye madhabahu hiyo kabla hata hajazaliwa, na wengine wameunganishwa kwenye madhabahu wakiwa ni watu wazima kabisa, wanaelewa kabisa, na wengine walijipeleka wenyewe kwa waganga, wakaenda kuchanjwa siri chale.
Imekukamatilia. Yeah. Yes. Yes.
Walipochanjwa zile chale tayari wakapandikizwa madhabahu, madhabahu za kishetani, na wanakuwa wanafanya mambo yao hayafanikiwi kwa sababu kuna madhabahu imesimama, kuna madhabahu imewateka.
Yes. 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 Yes.
Pengine huwezi kuelewa. Hebu nisome kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya sura ya 42 ile mstari wa 22. Kitabu cha Isaya nasemaje hapo?
Inasema hivi, kitabu cha Isaya,
Yeah. Sura yake 42 mstari wake wa 22.
hapa ni patamu sana.
Neno linasemaje?
Inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa
Lakini watu hawa, watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
katika mashimo,
Akamata kidogo kwenye madhabahu ya kwao ya kichawi, yako mashimo ambayo wameyachimba. Kazi ya hayo mashimo ni kufanya. Tumemalizia hapo kidogo. Kazi ya mashimo hiyo ni kufanyaje?
wamenaswa katika mashimo,
Wamenaswa kwenye hayo mashimo,
wamefichwa katika magereza,
kwenye hayo magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana hao wanaowaokoa.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoe. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nini kinaonesha hapa? Isaya anasema ya kwamba kuna watu wamenaswa, wamekamatiliwa kwenye mashimo. Kuna watu wako hapa, nyota zao zilikwisha kukamatwa, zimefichwa kwenye mashimo. Ndio maana kila biashara unayoifanya wewe mtu ni kuwafanyia biashara, kuwalisha watu, yani umefanyika mamalishe wa mkoa. Kwa sababu gani? Kila biashara unayoifanya kazi yako tu ni kuwakopesha watu, halafu watu hawakulipi. Umefananishwa na mamalishe. Nini? Nyota yako imekwisha kukamatwa. Kuna wengine wanafanya biashara hapa, hawajui mishahara yao inaendaga wapi. Wanapata hela nyingi, lakini hawajui hela inaenda wapi. Nini? Kuna madhabahu imemeza nyota yako, kuna madhabahu imemeza nyota ya kwako. Ndio maana kila unapokwenda wewe ni mtu kukataliwa. Nini? Wamebeba nyota ukavishwa mkosi, lakini jioni ya leo wamekosea namba kukuruhusu uje hapa katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio Biblia inatuambia ya kwamba watu hao wengine wamefungwa kwenye magereza.
Yeah. Yes.
Inawezekana unaweza kuwa umefungwa kwenye gereza pasipo kuelewa.
Yes.
Wale ambao walikuwa wanahudhuria vipindi, tulizungumza habari za uchawi, tukatazama uchawi wa mafundo, tukaangalia uchawi wa manuizo.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Inawezekana wachawi walichukua haki yako, wakaifunga, wakaenda kuitupia shimoni.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana anasema watu hawa ni watu walionaswa kwenye mashimo, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana asemaye okoa.
Yeah. Yeah. Wamenaswa kwenye mashimo, wala hakuna anayesema rudisha. Yes.
Jioni ya leo, kila kilichoibiwa, kila kilichofichwa, kila kilichofungwa, kwa jina la Yesu Kristo, lazima warudishe,
Unasema rudisha waliomeza nyota yako, iko kichefuchefu cha damu ya Yesu, lazima wafungue. Wamemeza watoto wako kwenye mashimo, lazima waachie leo.
lazima warudishe.
Kuna madhabahu zimemeza vizazi vya watu, ndio maana wabebi mimba wanaitwa matasa.
Ndio, ndio,
Unashangaa na kuambia mimi mtumishi nilizaa watoto wawili, baada ya kuzaa watoto wawili nikashangaa sizai tena. Nini kilichotokea? Madhabahu imemeza kizazi cha kwako, wanakitumia kwa uharibifu wao, lakini leo wame long number kukuruhusu uje hapa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wamenaswa na madhabahu Bwana, mpaka ufahamu wao umenaswa.
ndio.
Angalia, ana hela lakini hata kuvaa vizuri hakuna,
Hata kula vizuri hamna.
hata kula vizuri hana, na hela anapata,
Hapa nalala chini.
analala chini. Sasa hiyo ina faida gani? Una hela alafu unateseka nini? Madhabahu inamshikilia. Unakuta mwingine, kuna wale ndugu zangu watani wangu wale, sitaki kuwasema kabila lao, amefuga ng'ombe nyingi alafu analala chini anakula mchicha. Sasa wewe eti ninafuga watoto wangu waje kula, wewe watoto wangu watapambana na hali yao.
Kila mmoja na hali yake apambane naye.
Kila mmoja atafute. Wewe unalala unategemea mali ya urithi wa baba. Fanya kazi.
Ndio.
Kuna watu madhabahu imewakamatilia mpaka ufahamu.
Hawezi hata kufanya kazi.
Hata kufanya kazi hawawezi. Kuna vijana wamekamatiliwa ufahamu na madhabahu za ukoo wao. Yaani kufanya kazi hawezi. Fursa zinatokea lakini kuzitumia hakuna. Nini? Ufahamu umekamatwa na madhabahu ya ukoo. Madhabahu imempelekea kwenye kuvuta sigara na bangi basi.
Kabisa.
Madhabahu imewakamata. Angalia kuna ukoo. Yaani baba ni mlevi, mtoto ni mlevi, hadi na mjukuu ni mlevi. Ina maana mama baba akirudi kalewa, mtoto anarudi kavuta bangi. Mtoto akirudi kavuta bangi, mjukuu kaja kavuta ugoro. Yaani ukoo huo ni saga la bagala. Nini? Madhabahu imewakamatilia
Hebu inua mkono wako namna hii. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyokamata familia yangu, iliyokamata maisha yangu, jioni ya leo natangaza kuachiliwa, kuachiliwa, kuachiliwa kwa jina la Yesu.
kwa jina.
Kila madhabahu, kila madhabahu ikaachie. Piga kelele kwa Bwana Yesu.
Yes. Kuna watu mtumishi mahali hapa, waume zao wamekamatwa na madhabahu ya ukoo wao.
Ndio.
Wamekuwa ni watu walevi. Mume kabadilika, unashangaa ni nini? Maana alipokuwa ananichumbia aliniita majina yote mazuri. Ilikuwa hata kanisa tukipita kwao, nikijipitisha tu kwao, nikakosea nikamkwaa kidogo, alikuwa ananiambia neno zuri, sorry. Lakini leo hii unapigwa ngumi, halafu hata ile
Ukikosea kidogo tu.
ukikosea kidogo sema hiyo na sura lake kama mbwa. Baby kageuka kuwa mbwa tena.
Oh yes. Jamani.
Nini madhabahu? Wakati wa uchumba mtumishi, kuna majina mazuri yanaitana.
Ndio.
Sweet baby, nikilala na kuona kwenye ndoto, usiku silali. Yaani nikilala unanijia. Sasa huyo mchumba kawa msukule, mimi sijui. Usiku silali kabisa. Alafu nikilala na kuota unajiuliza amemuotaje, alafu usiku halali. Anakuambia nikinywa maji na kuona kwenye glasi, sijui ni jini, sijui ni nini. Lakini wakiingia tu kwenye ndoa, ikiwa madhabahu ya ukoo imeamuru kwamba ni marufuku huyo mtu kuolewa, unakuta wengine wamemilikiwa na madhabahu ya majini mahaba, na madhabahu ya jini mahaba ikikukamatilia, hata ukiolewa ndoa yako itakuwa haina amani.
Ndio.
Na dalili ya kujua kwamba umekamatiliwa na majini mahaba ni hii: ukilala unaota unafanya matendo la ndoa na mwanamume usiyemjua, hiyo umekamatiliwa na majini mahaba. Hata ukiolewa ndoa yako lazima iwe na ugomvi. Ndio maana kwako ugomvi hauishi. Nini? Kuna mwanamume ambaye amekukamatilia kwenye madhabahu ya kwao. Ndio maana mume kila akirudi unaambulia kupigwa tu makofi, unasema kweli huyu ndio baba fulani aliyekuwa ananiita switi. Huyo ndio switi, madhabahu imemgeuza. Wala usimchukie, huyo ni switi wako.
Amen.
Kilichomfunga ni madhabahu.
Madhabahu.
Usiseme hili baba naliacha. Usiliache. Pambana na madhabahu iliyolishikilia ile baba.
Vunja madhabahu hiyo.
Hiyo madhabahu ikivunjika, unashangaa mume wako anarudi kwenye ubora wake, anakuwa HB mara 50. Kwa nini? Madhabahu imedondoka, alafu anang'aa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Oh yes.
Inawezekana jioni ya leo, inawezekana madhabahu iliyokukamatilia ikidondoka, mume wako anarudi kwenye ubora wake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo inawezekana. Ndio. Ndio. Oh yes. Kuna watu wamiliki madhabahu yakataa kumiliki.
Yes. Yes.
Jioni ya leo hiyo madhabahu inapoanguka lazima ukamiliki kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Lazima ukamiliki kwa jina la Yesu.
Ulikuwa unakamata pesa, hujui pesa zinaenda wapi.
Yes. Yes.
Unafanya kazi kwa kujituma, unaposhika pesa unashangaa pesa zimeyeyuka, wala haujui umefanya nini.
Yes. Yeah. Yes. Ah.
Ni kwa sababu kuna madhabahu ambayo imekamata uchumi wako ili usifanikiwe.
Yes. Yes. Yeah.
Jioni ya leo lazima ukapokee pesa, alafu ukazikamate, halafu ukazimiliki, zikawe za kwako, ukatajirike, ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo. Yes. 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 Mtumishi wa Bwana, aina ya pili ya madhabahu.
Yes. Aina ya pili ya madhabahu,
Aina ya pili ya madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Jehova.
madhabahu ya Mungu.
Madhabahu ya huyo Mungu wa mbinguni, ambayo kazi ya hiyo madhabahu ya Mungu ni kukutetea wewe mwana wa Mungu uliyekanyaga siku ya leo hapa.
Oh yes.
Kazi ya madhabahu ya Mungu ni kukukomboa kutoka kwenye vifungo vilivyokufunga.
Ndio.
Ndio maana Yesu akaacha ufalme mbinguni akashuka hapa duniani ili aweze kusimamisha madhabahu yake, iweze kukukomboa kwenye hiyo madhabahu ya shetani iliyokukamatilia.
Acha Oh ndio.
Na kazi ya madhabahu ya Mungu ni amri moja tu, mbele tembea, inatembea.
Amri moja. Ndio.
Kwa sababu inasemaje neno la Mungu? Kila goti lazima lipigwe na kila ulimi lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya.
Ndio.
Hiyo ndio kazi ya madhabahu ya Mungu.
Haleluya.
Mtumishi wa Bwana,
Madhabahu ya Mungu ni mahali ambapo Mungu anaketi na utukufu wake,
Mungu aketi na utukufu wake, na ambapo
na ambapo watu hupeleka mahitaji yao
watu wanapeleka mahitaji yao kupokea majibu ya mahitaji yao.
na kupokea majibu yao. Tunaweza tukasema ni mahali ambapo Mungu anaketi na watu wanaenda kwenda kuzungumza naye huyo Mungu wa mbinguni ili aweze kuwasaidia.
Yes. Anaketi na watu wanaenda kuzungumza naye huyo Mungu wa mbinguni ili aweze kuwasaidia.
Na ndiyo maana jioni ya leo tuko mahali hapa kwenye madhabahu ya Mungu, tumekuja kuzungumza naye asimamishe madhabahu yake, ili hiyo madhabahu ikatutetee, ikarejeshe haki zetu, ikarejeshe uhalali wetu, ikarejeshe kilicho chetu.
Jioni ya leo tuko mahali hapa, tumesimama kama makuhani kuzungumza na huyo Mungu asimamishe madhabahu yake. Yes. Ikakutetea. Yes. Yeah. Yes.
Lazima uondoke na chako jioni ya leo, lazima uondoke na chako jioni ya leo.
Hallelujah, hallelujah. Yes.
Piga kelele kwa Bwana, lazima uondoke na chako jioni ya leo.
Yeah. Hallelujah. Katika madhabahu ya Mungu, ukumbuke shetani hanaga kitu, anakopi na kupesti kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Katika madhabahu ya Mungu hii, na yenyewe imegawanyika katika sehemu mbili, kuna A na B yake kwenye madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Upande wa kwanza madhabahu ya Mungu au A yake ni ile madhabahu ambayo mwanadamu anaiweka, halafu Mungu wa mbinguni anaikubali na anaketi hapo na utukufu wake.
Anaketi mahali pale na utukufu wake.
Kwa mfano madhabahu hii iliwekwa.
Ndio.
Baada ya kuwekwa hii madhabahu, watumishi wa Bwana wakaomba, Mungu akashuka akaketi mahali hapa. Ndio maana jioni ya leo tunakuja kuomba kwenye madhabahu ya Mungu, na wote waliokimbilia kuomba hapa walipokea majibu ya maombi ya kwao.
Oh yes.
Kwa hiyo hii ni madhabahu iliyowekwa na Mungu akaikubali. Ni hata wewe unaweza kuweka madhabahu kwenye nyumba yako, madhabahu ya Mungu. Ukivunja madhabahu ya shetani kwenye nyumba yako, halafu simamisha madhabahu ya Mungu pale kwenye nyumba, useme hichi chumba kimoja kwenye chumba changu ninakifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai na ninakiweka wakfu. Huwa na uhakika ukisimama kuomba pale, Mungu wa mbinguni anasikia mahitaji yako na anashuka kukuhudumia. Kwa nini? Umeweka madhabahu kwa jina la Bwana na Bwana kashuka hapo. Amen.
Ndio.
Hiyo ni upande wa kwanza madhabahu ya Mungu.
Upande wa kwanza.
Upande wa pili ni ile madhabahu ambayo Mungu anaiweka mwenyewe.
Upande wa pili sasa anaiweka mwenyewe.
Anaiweka mwenyewe.
Anaiweka wapi?
Na hiyo madhabahu ambayo Mungu anaiweka mwenyewe, anaiweka ndani ya kwako mwenyewe Mkristo uliamua kwamba ninahitaji madhabahu ya Mungu ikae ndani yangu.
Ndio.
Kwenye huo huo mwili wa kwako wewe unayenitazama, Mungu anaweza kuweka madhabahu yake humo humo ndani ukawa unatembea nayo. Kama ilivyo shetani anaweza akaweka madhabahu ndani yako, ndivyo hivyo Mungu anapoiondoa madhabahu ya shetani ndani yako, anaweka madhabahu yake ndani yako. Wengine hawajaelewa. Neno la Mungu linaposema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndani ya hekalu kuna madhabahu ndani. Sasa inategemea ndani ya hilo hekalu, yani mwili wako umeweka madhabahu gani?
Alafu anauliza, Anasema hivi, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anaketi ndani mwenu?
Yeah. Hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Ina maana wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kinachotokea nini? Watu mahekalu yao, yani mili, wameruhusu madhabahu ya shetani ikae kwao kwa kwenda kwa waganga kuchanjwa chale.
Ndio
Kama uko hapa ulienda kwa mganga wa kienyeji ukachanjwa chale, ndani yako na madhabahu ya shetani.
umeweka madhabahu ya shetani.
Hii ni ngumu kumeza kidogo, lakini isukumizie na mate tuingie.
Au utafute maji,
Na kama ulienda kwa mganga ukaogeshwa dawa ya aina yoyote, ndani yako uliwekewa madhabahu ya kishetani ndani yako, na hiyo ndiyo inayokutesa. Kama ulienda kwa mganga tu ukapewa elizi au kitu chochote, mganga alipokusemea tu maneno, ndani yako uliwekewa madhabahu ya kishetani. Ndio maana kila unapopita, hata mchawi aende kujifunza leo uchawi, anakuja kufanyia majaribio kwako.
si una madhabahu yao?
Si kuna madhabahu yako? Na ukumbuke kazi ya madhabahu ni Mungu wa eneo hilo, Mungu wa hiyo madhabahu anaketi hapo.
Ndio
Na wale wakuu wa madhabahu wanayo amri ya kukuendesha wanavyotaka. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie siri. Kuhani wa madhabahu shika akisimama kwenye madhabahu ana amri ya kuendesha watu wote waliokuja kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana nikikwambia leo hapa simama, unasimama. Nini? Kuhani kashikilia mamlaka ya madhabahu.
ya madhabahu,
Kwa hiyo kama ndani yako na madhabahu ya shetani, shetani akitaka uugue unaugua.
ndio
Akitaka ulale njaa na hela unayo, unalala njaa na hela unayo. Akitaka usiolewe uzekee nyumbani, unazekea nyumbani.
ndio.
Nini? Ndani yako umebeba madhabahu. Lakini jioni ya leo iko hii madhabahu ya Mungu ambayo tutaangusha hiyo madhabahu ya shetani ndani yako, na ndani yako tutaipanda madhabahu ya Mungu.
Oh yes,
Na madhabahu ya Mungu ikisimama juu yako kukutetea, hakuna madhabahu ya shetani iinuke juu yako, maana madhabahu ya Mungu aliye hai ndiye Mungu mwenye uwezo wa mwisho.
ndio, ndio, ndio. Hey. Ndio.
Hakuna namba nyingine ya kuzidi namba ya Mungu. Haleluya.
Mpendwa, lazima ufahamu Biblia inapozungumza habari ya hekalu, kumbuka ya kwamba kila palipo na hekalu ndani yake kuna madhabahu.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Kama Mungu amesema miili yetu ni hekalu, maana yake ndani mwetu lazima pawepo na madhabahu.
Yeah. Yes.
Maana yake sasa wewe ndiye unachagua uweke madhabahu gani ndani mwako.
Yes. Ah. Yes.
Na kwa sababu wengine wamechagua kwenda kwa waganga, wengine wamefuata magano ya ukoo wao, wameziweka madhabahu za ukoo wao ndani mwao, na madhabahu hizo ndio zinawaendesha.
Yes. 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 Yeah.
Wengine waliwekea madhabahu ndani mwao pasipo kuelewa.
Yes.
Sikiliza nikwambie, kama ulikuwa ufahamu, jioni ya leo ipo madhabahu ya Mungu.
Mm.
Madhabahu hiyo ndiyo iweke ndani mwako jioni ya leo ikaweze kukutetea.
Yes. Yes. Yeah.
Na utakapoweka madhabahu hiyo, kila atakayekuona atakushangaa, kwa sababu maisha yako yatabadilika, historia yako itabadilika, jina lako litabadilika.
Yes. Yeah. Yes. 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 Yes.
Uliitwa mgonjwa, watakuita mzima.
Yeah. Yes.
Walikuita uwezi, watakukimbilia unaweza.
Yes. Yes.
Walisema utazaa, sikiliza nikwambie, utakuwa ni mbarikiwa, kwa sababu madhabahu ya Bwana itasimama kukutetea jioni ya leo.
Yes. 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 Imesimama kukutetea wewe na waliokucheka kwamba utafanikiwa mwaka 2022, madhabahu ya Mungu ikisimama kukutetea, watashangaa, mbona huyu mama alikuwa anaumwa sana, yule wa duka la madawa atashangaa, mbona mteja wangu aje kununua tena dawa, mbona tulikuwa tunaona seka, imekuwaje? Utawaambia ya kwamba sikilizeni, madhabahu ya Mungu iko ndani yangu na mimi namba imebadilika, inasoma 2022. Kama mlizoea 2021 nilikuwa ninaumwa, ni namba imebadilika, ni 2022.
Ndio imebadilika, inasomeka vingine.
Ni mwaka wa kudondosha madhabahu ya shetani, alafu madhabahu ya Mungu inasimama kukutetea.
Ndio, oh yes,
Na wao wataisoma nini?
kama
Wataisoma namba. Haleluya!
watajua ya kwamba huyo ndiye Bwana wa majeshi, astahili kuabudiwa, astahili kuabudiwa, huyo ndiye Bwana tuliyekuja kumwabudu, ambaye atasimamisha madhabahu jioni ya leo.
Watajua yuko Mungu. Yes. Yes. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tukamalizia hapo.
Unajua Mungu anaposimamisha madhabahu ndani mwako, Lazima wajue.
Lazima wajue.
Maadui wote lazima wajue ya kwamba huyo sio wa kawaida.
Wakaambizana, sio wa kawaida hili.
Mbona hakuwa hivi? Hebu tuwaone kwenye Biblia pale Mungu aliposimamisha madhabahu yake.
Tuone kwenye Biblia madhabahu yetu. Yes, ilikuwaje?
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza
Sura ya 18
ule mstari wa kuanzia wa 36, Biblia inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa
hadi mstari wa 40 inasemaje? Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasemaje? E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo pili ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Tabora na Tanzania yote, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa
wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa
Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hao wote wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa
wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo urudie.
wewe mioyo yao kugeukie.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukauteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwako katika mifereji yote. Watu wote walipoona wakaanguka chini kifudifudi, wakasema, huyu Mungu ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Eliya akawaambia, wakamateni
Eliya akasemaje? Wakamateni wachawi wote waliokuloga wewe mkazi wa Tabora, manabii wa Baali wote, wote wachawi wasiokoke hata mmoja.
manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata.
Wakakamata wote kama tutakavyowakamata siku ya leo.
Ndio, na Eliya akawachukua hata kijito cha Kishoni,
Na Eliya akafanyaje? Akawachukua mpaka kwenye kijito, akawaua wachawi wote waliokuloga usifanikiwe.
akawaua huko.
Jioni ya leo tunatangaza mauti kwao kwa jina la Yesu.
Wanakamatwa, wanakamatwa,
Wanakamatwa na moto, tunatuma radi.
wanakamatwa
Waliokuloga usiweze kufanikiwa leo wana bahati mbaya, wanakamatwa na moto kwa moto
popote walipo, wanapatwa na malaika, wanapatwa na moto, moto unawalamba, madawa yanalambwa.
uko moto. Eliya anasemaje?
Anasema
Leo na ijulikane ya kwamba Mungu upo, ya kwamba mimi mtumishi wako ni mtumishi wako.
ndio, ndio,
Na leo tunasema hivi kwenye kanisa la Efeso Life Church, na ikajulikane Mungu yupo, na ikajulikane yupo Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Tunakwenda kuita moto. Moto ukishuka hapa utalamba kila magonjwa uliyokuwa nayo, utalamba madhabahu ya ukoo wako iliyokushikilia, utalamba madhabahu ya kichawi iliyokufuatilia, na ikisha lamba yote watasema, wachawi wote watasema hakika yuko Mungu.
ndio, ndio, oh yes, ndio,
Na wakisema hivyo tunaita radi, wanaangamisha yote.
miungu ndio, wanakusanywa,
Sikiliza nikwambie, neno la Mungu limesema usimwache mwanamke mchawi au mwanaume mchawi akaishi.
ndio, akaishi
Ina maana kazi moja, tunakamata, tunaweka, tunamaliza mchezo, alafu tunainua bendera ya Yesu Kristo juu, tunasema haleluya.
Musa. Haleluya, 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 oh yes,
Ngoja nikwambie kwamba kama kuna mchawi ulikosea namba ukasema nije kwenye kongamano niloge kidogo, anza tu kujisalimisha hapa.
ndio,
Useme jamani, mimi nimekuja kujisalimisha, maana tukishusha moto hapa aisee utaisoma namba unayo bahati mbaya, maana yuko Mungu ambaye ni anajibu kwa moto, la anajibu kwa moto.
ndio,
Sema fire.
fire,
Yes, waliokukamatilia leo Shusha moto kama wakati wa Eliya, na moto ukishuka kwenye madhabahu ya Mungu hakuna kitakachosalia. Neno la Mungu linaniambia moto uliposhuka ukalalamba maji yote, mawe yote, mavumbi yote. Watu wote wakasema hakika huyu Mungu ndiye Mungu. Nataka nikwambie, waliosema hutofanikiwa watasema Mungu wako ni Mungu. Ndugu zako waliokupiga vita ya kwamba kuokoka ni ushamba watakukimbilia na kusema Mungu wako ni wa kweli. Walio mume wako aliyesema anakuacha eti sababu umeokoka, iko madhabahu ya Mungu ikisimama kukutetea 2022 atarudi na kupiga magoti mbele zako akisema, switi, naomba unisamehe, ninakupenda mke wangu. Nini madhabahu ya Mungu inaachilia nguvu, na Mungu wetu ni Mungu ni wa upendo, ataachilia amani kwenye ndoa yako. Ngoja nikwambie, kama 2021 ulipita mwaka wa mateso, namba imebadilika, inasoma 2022, na wakikupigia kwenye namba 2021 watakutana na kauli hii, namba uliyopigwa uliyoipiga kwa sasa umekwisha kupigwa. Kwa nini? Namba imebadilika. Iko madhabahu ya Mungu aliye hai. Jioni ya leo madhabahu ya Mungu kukutetea, na madhabahu ya Mungu ikisimama kukutetea, hakuna madhabahu ya shetani itakayosimama juu yako.
Oh yes.
Uko tayari tukavunje madhabahu? Uko tayari madhabahu yako ivunjike? Uko tayari madhabahu ya kichawi ivunjike? Uko tayari tusimamishe madhabahu ya Mungu? Uko tayari kujenga madhabahu ya Mungu ndani ya moyo wako? Uko tayari kumruhusu Mungu aingie ndani yako akatengeneza madhabahu yake? Kama uko tayari sema napokea.
Napokea.
Mtumishi wa Bwana
Yes.
Eliya alipotengeneza madhabahu, akaweka madhabahu yake vizuri, akaweka na sadaka yake juu.
Akatengeneza madhabahu, akaweka vizuri, akaweka na
Ni ishara ya kwamba sadaka yangu nayoiweka hapa ni alama ya agano ambayo naingia na Mungu leo, ya kwamba madhabahu yake itanitetea.
Anasema hivi kwenye ule mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu,
Yes. Yes. Kwa wakati wa kutoa dhabihu,
tena ilikuwa ni wakati wa jioni
wakati wa jioni kama tulivyo hivi.
kama leo hii, wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Yes. Yes.
Eliya akaandaa madhabahu yake, akapeleka dhabihu yake kwenye madhabahu ya Mungu ili kumthibitisha ya kwamba Mungu anayemwabudu ni Mungu wa kweli.
Yes. Yes. Yes.
Akawaambia ya kwamba manabii wa Baali, hebu na ninyi tengenezeni madhabahu yenu na mimi nitengeneze madhabahu ya kwangu, halafu tumthibitishe Mungu wa kweli ni nani.
Yes. Mungu wa kweli.
Na mimi nitatoa dhabihu zenu na mimi nitatoa dhabihu zangu, halafu tuone ni nani atasimama, nani atajibu kwa moto.
Yes. Nitatoa dhabihu zangu. Yes. Yes. Yule Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Madhabahu ya Mungu iliposimama ilisababisha madhabahu ya Mungu bahari inyamaze kimya.
Uliposimama.
Na leo nakwambia ya kwamba kupitia sadaka yako tunayokwenda kuitoa sasa, tunasimamisha madhabahu ya Mungu kwenye ukoo wako, tunasimamisha madhabahu ya Mungu kwenye biashara yako, kwenye maisha yako. Na madhabahu ya Mungu ikisimama, hakuna madhabahu ya shetani inuke tena kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Nataka tukaombe maombi ya imani sana, maombi yaliyo na mguso wa ajabu, ambapo tutavunja madhabahu alafu tutapanda madhabahu mpya ndani yako.
Ndio.
Nataka tukatoe sadaka kwanza. Baada ya kutoa sadaka yako, alafu tutaita moto ulambe kila madhabahu iliyokushikilia, ukalambe kila madhabahu iliyokukamatilia, alafu tunasimamisha madhabahu ya Mungu kwako. 2022 unakuwa mwaka wa kutembea na Mungu wako. Haleluya.